Mtazamaji wa Ligi Kuu TV, natumai buheri wa afya, na leo niko ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kuja kushuhudia yule mtanange ambao siku nyingi wananchi wengi walikuwa wakisubiri, ambao ni dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba. Mimi sina mengi ya kuzungumza, ila nikiangalia mandhari ni mazuri kwa watu kufika katika eneo hili. Pia watu wengi wamejitokeza kuja kuangalia mchezo huu. Tutaenda moja kwa moja kuzungumza na mashabiki, wana maoni gani ndani ya
Simba Sports Club kama unavyotuona hapa, chama kubwa, unaona ni timu ambayo iko vizuri kwa kila kitu. Tumekuja hapa sisi kwa kuja kuchukua pointi tatu muhimu.
Basi.
Yanga kama Yanga, hatuifikirii Yanga. Yanga tunaona kama vile watu wadogo, ni kama tunacheza na ndanda. Yanga ni timu ya kawaida kwetu sisi, hatoki hatoki, anakula hizi mbili hizi vidole viwili, hana ujanja kwetu sisi.
Kukosekana kwa Chama vipi?
Aha, Chama kama Chama, yale maswala ni mambo ya kiufundi, afu isitoshe ni mbinu za kumdhoofisha mpinzani. Hata unapoenda kupigana vita, unasema bwana, mimi naenda kupigana vita huku, lakini silaha zangu nyingine nimepungukiwa, sina. Chama yupo, kikosi kamili kipo. Hata kama Chama tuone ni mfano tu, akiwa hayupo, wachezaji wengi wapo wanacheza namba ya Chama.
Na ataingia.
Simba imeenea, ndio maana kwamba sisi tuna kikosi kipana. Msio na tatizo kusiada Simba kapoteza mechi mbili, sisi ndio tunajua tuko tunamtoa mtu kafara. Tuna jambo letu leo. Nafikiri umeangalia kwamba baada ya kuwa mechi mechi mbili hizo tulifanya nini? Kala mtu tano, ikaja kufuatia mtu kala mbili. Wewe mwenyewe umeona tumechezwa fujo sana, tumetulia.
Kikosi iko vizuri.
Sisi tuko vizuri.
Yaani tulishawafunga toka asubuhi goli tatu. Goli tatu tushawafunga toka asubuhi. Yaani hapa tumekuja kuchukua tu maombolezo yao basi. Lakini tushawafunga toka asubuhi na mapema.
Ana mele, sio amevaa nani?
Sawa, sawa.
Amevaa ana
Anaungua huyu.
Yaani umesikia?
mele meta.
Umesikia? Yaani sawa, lakini umesikia?
Meremeta. Ana meremeta.
Baadaye mnakula chuma tatu.
Unaona amevaa ushungi, amevaa ushungi.
Hiyo baadaye. Sawa. Sawa, wewe ushungi.
Kwa hiyo huyu tayari tumeshamuoa.
Umesikia?
Ametoa mirathi yake kwa watoto wake. Basi kabla ya mchezo labda aandike message kwamba bwana, nikifa na pressure naomba ng'ombe zangu umpe fulani, naomba nyumba yangu ya Kigamboni umpe fulani, naomba sijui nini nini. Alafu kuna wale wazee wenye umri kuanzia labda miaka 60, 70, 80 kuendelea.
Hajakosea.
Naomba kila mzee mmoja kwa muda huu ninavyoongea aandike kwamba bwana, mimi nikifa kwa pressure, maana tunakwenda kuwapiga. Aandike barua kwamba nikifa kwa pressure wakanizike Rombo au Kiboroloni au Moshi, kwa sababu leo hatuachi kitu. Alama tatu ni muhimu kwetu na hatutakubali tuziache. Hatutamwachia mtu yeyote hizo alama tatu. Kwa maana hiyo niombe tu waandike barua kwamba inatakiwa baada ya kufungwa magoli mawili matatu, maana leo tunafunga goli zaidi ya mbili, umenelewa? Kwa hiyo baada ya goli la pili wataanza kufa. Na niombe serikali iongeze wale watu wa Red Cross waongezeke hapa, maana leo watabeba watu kama hawana akili, yani watachoka.
Na mtazamaji wa Ligi Kuu TV, hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki wa Simba na Yanga waliozungumzia kutokana na mchezo wa leo. Mimi sina mengi, tuzipe dakika 90 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, nyasi ndio zitakapoumia. Langu jina ni Salma Seif, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Ligi Kuu TV.